DHAMBI HUSABABISHA MAUTI. Dhambi kisha ingia ndani ya moyo, ndani ya malango ya moyo wako, ndani ya malango ya nyumba yako. Ukishaona dhambi imeingia, maana yake imekaribisha mauti. Unasema imekuwaje kakaribisha mauti? Biblia inasema hivi, walipokuwa katika bustani ya Edeni, Mungu aliwaambia kwamba u mavumbi wewe, mstari wa 19, Mwanzo 3:16, 19, u mavumbi wewe na mavumbini utarudi, mauti. Kwa hiyo atakufa, hataishi milele. Ukishafanya dhambi, ukiwa mtenda dhambi, manake hautaishi milele, utakufa. Anaendelea kusema katika Injili ile ya Mathayo sura ya 27 mstari kuanzia wa kwanza hadi wa 5, ya kwamba Yuda alipomuuza Yesu akapewa zile fedha senti 30. Biblia inasema kwamba alipopewa zile fedha, alipoona Yesu anasulubiwa, Yesu anateswa, alichokifanya alirudishia watu wake fedha waliompa fedha, akawarudishia. Wakasema hatuwezi kuchukua hizi fedha, ni najisi, hatuwezi kuzichukua. Alipoona amekataa kuzichukua, Yuda alichokifanya nini? Yuda alienda akatupa zile fedha pale kwao. Alichokifanya kingine, akaenda akajinyonga. Fikiri, isingekuwa dhambi asingejinyonga, lakini dhambi aliyofanya ikamsababishia mauti. Kwa hiyo yeyote yule ambaye anafanya dhambi atakufa, atakufa. Fikiri dhambi iliyoingia katika Sodoma na Gomora ya uzinzi na uasherati, zinaa ikaenea, zinaa ikatawala, ndoa za jinsia moja zikaanza kufanyika, ndoa za jinsia moja zikaanza kufungwa, ndoa za jinsia moja zikaanza kutawala katika Sodoma na Gomora. Okay, Mungu aliachilia kitu gani? Biblia inasema hivi, baada ya migumu ya mioyo yao kutokumwamini Mungu na kumkiri Mungu kupitia mtumishi wake Lutu, Biblia inasema Mungu alishusha kibiriti kikateketeza Sodoma na Gomora. Zinaa, kati ya dhambi kubwa na mbaya ambayo Mungu anaichukia na itakayofanya Yesu Kristo awahi kurudi ulimwenguni ni zinaa. Sijui mazingira ulio nayo mpendwa, sijui mazingira unayoishi mtumishi wa Mungu. Zinaa ni adui wa haki. Zinaa ni adui wa mafanikio. Zinaa ni adui kati ya mwanadamu na Mungu. Zinaa ni adui wa vitu vyote ulimwenguni. Ukiruhusu zinaa, umeruhusu mauti. Fikiri kwenye gharika, watu wanahubiriwa habari njema za Yesu Kristo, wanahubiriwa habari za ufalme wa Mungu, hawasikii. Wanahubiriwa ujio wa Yesu Kristo ulimwenguni kwa miaka ijayo, wanahubiriwa kabidhi maisha yake kwa Mungu, lakini bado wao binafsi wakawa na mioyo migumu. Cheki, wakaangamizwa. Mtumishi wa Mungu Nuhu akaambiwa ajenge safina. Alipojenga safina, gharika likaanza, mvua ikanyesha, mvua ikanyesha, watu wakafa wote, kikaanza kizazi kipya. Fikiri, isingekuwa dhambi wasingekufa, lakini dhambi ilisababisha uasi, ulisababisha ndani yao kifo. Fikiri pamoja nami katika Matendo ya Mitume sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza, mambo ya Anania na Safira. Anania na Safira wanakufa kwa sababu ya dhambi. Wanasema uongo mbele za Mungu. Wanapomdanganya Roho wa Mungu kwa kutoa sadaka sio kamilifu, wanakufa. Dhambi inasababisha mauti. Dhambi inasababisha mauti. Fikiri peke yako mahali ulipo, uko unasafiri kwenye gari, mara ghafla mauti kakukuta. Je, utaenda wapi? Utaenda kwa Mungu au utaenda kwa shetani? Fikiri huko umekaa kwenye kiti, mara ghafla mauti kakukuta, utaenda wapi? Kabidhi Yesu maisha yako, mwamini Yesu mahali ulipo. Yesu Kristo amekuja kwa ajili ya ulimwengu wote uweze kuokolewa kupitia yeye. Amekufa msalabani kwa sababu yangu mimi na wewe, si kwa sababu yangu peke yangu mtumishi, ni kwa sababu yangu mimi na wewe. Uwepo wake ulimwenguni umetuweka kuwa ukombozi.
Ukimpokea Yesu Kristo una maisha ya milele, unaishi milele. Hata mwili huu ukifa, lakini bado roho yako ina maisha ya milele. Usipompokea Yesu Kristo, mauti inakukuta, mauti inakuandama, mauti inakuteketeza. Pokea Yesu leo abadili historia ya maisha yako. Pokea Yesu leo abadili mtazamo wako. Pokea Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hajalishi majaribu ulionayo, hajalishi shida ulizo nazo, Yesu anatamani umkabidhi maisha yako ili aweze kuwa mtawala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.